Yeah.
Bwana Master amepewa jina jipya mjini sasa hivi anaenda kama nabii kwa sababu alitabiri siku za nyuma kuhusiana na mambo ya live na nini, afu imekuja kutokea kwenye Trace. Yale uliongea Master kuhusiana na mambo ya live na nini, mwanzoni natoka hakuna kama hater, mzee huyu mbona ameshazeeka, achana na muziki, hem tumalizie na hili. Yametokea na watu wameweza kukuamini.
Mi nilijua yatatokea. Unajua kwa nini? Vijana wengi ambao wamezaliwa hapa karibuni tunaita watoto wa Bukubee. Hawanijui. Wao wanajua tu ni mzee fulani hivi tunamuonaga kwenye nini? Bongo Star Search. Lakini hawajui mimi nimeanza kurekodi mziki tangia 1994. Mimi tofauti na P-Funk tuseme. Mtu ambaye tulikuwa tunaenda sambamba ni Mika. Mimi nilikuwa na rekodi bendi, kwaya, taarabu. Yaani hizo ndo nilikodi zaidi hata ya nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo mimi experience yangu kubwa, watoto wa Bukubei hawajui, it was live recording. Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana ni rahisi sana mimi nikiona kitu fulani nikiwa naongea. Lakini sasa mtoto wa Bukubei ukimwambia Master J, kwani huyu si yule mzee anazinguaga tu kwenye BSS, hajui kabisa. Yaani ukianzia huko nyuma TOT band, TOT taarabu, sijui TOT choir, TOT Twanga Pepeta, Akudo Sound, FM Academia, hata hawajui hizo group ambazo, lakini hawa wote hakuna kwaya kama zile hakuna Mungu kama wewe, si ndio hiyo wanaitumia mpaka leo kuambia vijana jamani, nendeni kanisani ikiwa Jumapili. Hiyo ni tumerekodi, si rekodi MJ Records. Kwa hiyo mimi live is my life, miaka mingi tu nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo Bongo Flava nilikuwa nafanya, lakini bendi zote, kwaya zote zilikuwa zinakuja sehemu hii MJ Production kwa ajili ya ndio maana na experience na live.
Moja. Kwa kusema hivyo, yeah. Kwa kusema hivyo ule msemo wako kusema kwamba BN atawagaragaza, kweli juzi ametugaragaza kule kuna Trace.
Yeah. Kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kuiona na kuitamka kwa sababu lazima utofautishe washereheshaji na waimbaji. Unajua ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo sasa mashabiki wengi wa hawa A-list artists wetu, mi nikiongea wanakuja kuniattack kama mashabiki, wanakuja na mihemko.
Unakuona kama hater.
Lakini mi naongea vitu ambavyo nilishasema kwamba nataka wasanii wetu waende next level. Hawezi hawa, mimi narudia tena sasa, hawa A-list hawa hawawezi kwenda kutupeleka, hawezi kucompete na West Africans kwa sababu live yenyewe hawawezi.
Master, nafikiri tutapata muda mzuri tutazungumza.